Half an hour. I
Found her.
Damn it! Emily! Emily!
I don't know what I'm doing! I don't know what I'm doing!
Oh yeah. Mtambo wa Gongo DJ na kuletea dubwana ili hapa. Walimaliza kupendana kwa simu, wakawashirikisha wazee mapenzi yao. Kupanga tarehe haikuwa kazi. Misingi ya harusi ikaandaliwa. Jioni moja tulivu, wawili hao wakafunga ndoa. Ikawa rahisi tu. Grace, msichana asiyeamini kwenye pesa, aliwekeza moyo wake kwenye mapenzi zaidi. Alimpenda kijana wa nyumba hii na alitaka kuishi kama mke ndani ya himaya ya kifalme Ledomas Fortune, nyumba ya kitajiri yenye watu matajiri, vyumba zaidi ya 130, kila kitu ndani, heshima ya utawala na walinzi wa kila aina, wafanyakazi wasio na idadi. Grace akajua maisha akayapatia. Maskini alikosea kuamini. Da, utajiri wa ufalume huu umetokana na uchezaji wa kamari. Nyumba nzima ina mila na desturi za kuamini kuwa kamari ndio asili ya utajiri wao, na atakayeoa au kuolewa nyumba hii atatakiwa kucheza mchezo unaohusisha kamari au mila za kukaribisha mgeni ndani. Utachagua karata na utafanya kilichoandikwa kwenye karata hiyo. Ni karata ndiyo ambayo iliibua kizaazaa. Grace alichagua kadi iliyomtaka acheze hide and seek, yaani kujificha ukitafutwa. Akacheka akijua ni mchezo rahisi utakaoleta furaha ndani ya nyumba yake mpya. Haikuwa hivyo. Mumewe aliumia sana alivyoona mkewe kachagua kadi ile, sababu yeye anajua kitakachotokea na hakutakiwa kumwambia mkewe kabla. Ni kanuni na mila na desturi za utajiri wao. Mchezo ukaanza. Grace akaenda kujificha. Haikutakiwa ifike asubuhi, Grace alitakiwa apatikane na uwawe. Nyumba nzima ilimsaka kwa kila aina za silaha, na aliposhuhudia risasi ikimpasua kichwa mfanyakazi wa ndani badala yake, na akagundua sio mchezo tena, ni vita. Alitakiwa awe shujaa wa maisha yake mwenyewe ndani ya masaa 12 kuitafuta alfajiri. Ikifika alfajiri ya Jaffa basi kafanikiwa, na kuifikia asubuhi haikuwa rahisi. Usiku wa kwanza wa ndoa ndio usiku wa kwanza wa kukiona kifo chake hadharani. Bi harusi akachana shera, akaingia stoa, akatoka na silaha za kivita. Ilikuwa hamna namna, ni mauaji na vita visivyohusu majirani. Mumewe alipoamua kumsaidia mkewe kwa sababu ya kumpenda, vita ilihamia kwake. Walitafutwa yeye na mkewe, kanuni ziliwabana. Ni asubuhi ifike aufe kabla jua kuchomoza. Na huu ndio mwisho dubwana hili ambalo linaitwa Ready or Not. Chao.
I don't know what I'm doing!
Good luck. Damn it! Emily! Emily!
I don't know what I'm doing! I don't know what I'm doing!